Mpoki Buya Kamina Mwandagasia.
Hey, Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu.
Naam, sasa kwa hiyo juzi ile nilikuuliza kuwa Ruto anaposema amechoka na maandamano, manake atawapiga waandamanaji, atatumia nguvu au amechoka kuwa atajiuzuru. Sasa leo imeendaje endaje tena?
Isaya Benson Mwakilembe, William Ruto ni rais ambaye ni rais mkongwe ama ni mwanasiasa mkongwe kwa sasa kwa siasa za Kenya na Afrika Mashariki.
Mm.
Utakumbuka ameanza muda mrefu kidogo kwenye mambo ya siasa, na nadhani siasa zake Ruto zimekuwa ni ngumu sana.
Mm.
Kuingia kwake katika nyadhifa mbalimbali kumekuwa ni kugumu sana. Utakumbuka mwanzoni kabisa walikuwa wanapambana miaka hiyo, lakini mwisho wa siku wakajikuta wameingia kwenye kashfa ya ICC, kashfa ya ICC ambayo hiyo kashfa inamwandama mpaka leo, huo mzimu wa ICC unamwandama mpaka leo. Lakini nadhani hii changamoto ya Ruto kuongoza Kenya kwa kumwaga damu za watu, sidhani kama ni moja ya kitu ambacho yeye mwenyewe pengine amekipenda, lakini na sidhani kama ni jambo zuri kwake Ruto kuongoza nchi basi kwa kumwaga damu za watu. Na kiongozi yoyote ambaye anaongoza nchi kwa kumwaga damu za watu, aidha kwa kupenda ama kwa kutokupenda, bado anakuwa hawezi kuwa kiongozi bora na hawezi kuendesha nchi kwa amani. Mara nyingi ataendesha nchi kwa shida sana.
Mm. Mm.
Ukiangalia pia nyuma katika historia, ukiwacheki wakina Macías Nguema, mjomba wake Nguema Obiang Mbasogo, Equatorial Guinea, familia imeendesha nchi kwa kipindi, lakini kwa kumwaga damu. Kwa hiyo William Ruto kauli ambayo alizungumza majuzi ya kwamba amechoka tena na amechoka, hawezi kuvumilia kuona watu wakiandamana ndani ya taifa la Kenya. Ni kauli ambayo nilifikiri labda amechoka kuona au anawaomba labda vijana wa Gen Z wasiandamane, au anahisi sasa kwamba, au ni kauli ya kujishusha kwamba watu wamuonee huruma rais wao, kwa sababu kumbuka William Ruto amefanya mabadiliko makubwa sana, ndugu yangu Isaya Benson Mwakilembe.
Mm.
Umeona mwenyewe kwamba amejitahidi kupunguza baraza hilo la mawaziri, amelifuta, na leo ndo siku ambayo au mawaziri 11 walikuwa wanapitishwa na ama kuhakikiwa ama kuthibitishwa na serikali ya Kenya na bunge la Kenya kama katiba inavyoeleza. Lakini pia umeona vile vile ule mswada ambao unapigiwa kelele alijaribu kuufuta kwamba hauna maana, lakini pia alionya kwamba mambo hata tukifuta huu mswada maana Kenya itakuwa ipo katika hali mbaya sana.
Mm. Mm.
Lakini pia vile vile utakumbuka amejitahidi kuengage, kuongea na vijana katika ulimwengu kwa Twitter AKX huko, lakini bado vijana wanasema kwamba hapana, Ruto sio kiongozi sahihi kuendesha taifa la Kenya. Nadhani sijajua ni nyakati ambazo zipo sasa hivi ama sijajua ni nini au ni mkosi tu, maana unajua watu wengine wanakuwa na mikosi namna hiyo.
Mm.
Huenda Ruto muda wake wa kuwa kiongozi ulishaisha, au pengine alitakiwa astaafu na Uhuru Kenyatta, huwezi kujua. Kwa hiyo maandamano Kenya yameendelea, lakini maandamano ya leo haya yamekuwa ni maandamano hapo kidogo ya kipekee, kwa sababu kulikuwa na watu wanaandamana kuiunga mkono serikali.
Mm.
Sijajua Afrika tuna mambo ya ajabu. Ndio maana hatuwezi kupiga hatua, ndio maana hatuwezi kuendelea, ndio maana hatuwezi kusimama kuwa kitu kimoja.
Mm.
Hatuwezi kusimama kuwa kitu kimoja, hatuwezi kuendelea, hatuwezi kupiga hatua kwa sababu hawa wanafanya hili, hawa wanafanya hili, alafu hawa wanakuja wanafanya hili. Hawa wanasimama kwa njia njema ama kwa nia njema ya kuisurubisha na kuifundisha serikali ili ijifunze, wasiendeshe nchi wanavyotaka wao, alafu wanaibuka watu wao kazi kubwa ni kuipongeza serikali na kuiunga mkono serikali, na wao pia wanaandamana. Mambo namna hii Mwakilembe tumeyashuhudia wapi? Maandamano namna hii tumeshuhudia wapi?
Wapi huko?
Kuna nchi moja, sijajua nchi gani, sijajua. Yaani ulikuwa waandamanaji wa aina mbili.
Ah.
Wanaoiunga serikali mkono wapo, na wale ambao wanaikosoa serikali pia wapo. Hata Tanzania tumesha kushuhudia hawa wanaandamana kwa mambo yao, hawa wanaandamana kwa mambo yao. Lakini nimekumbuka maandamano ya Burkina Faso, watu wanaandamana kuiunga serikali mkono, kuisupport serikali mkono katika mema, sio kuisupport serikali katika ujinga.
Mm. Eh.
Unajua Wakenya, na ndipo hapo wanaanza walikuwa unajua ndio wanaanza kuona kwamba Wakenya ni kama wamevurugwa hivi.
Mm.
Basi waache na hayo mambo ya maandamano.
Mhm.
Waachane na mambo ya maandamano, waachane kabisa, kwa sababu hawaeleweki. Mnafikiri hiyo ni divide and rule, ndio ni principle ya divide and rule, na ni principle ambayo nadhani serikali ya Ruto wameona waitumie.
Mm.
Ni principle mbaya sana, sio principle nzuri.
Mm.
Ina divide and rule, ni kwamba sasa Ruto katafuta watu na yeye waingie kuandamana kwamba wao wanamuunga mkono, sababu picha ambayo imetengenezwa ni kana kwamba Ruto ni kiongozi ambaye hafai the whole country.
Mm.
Vijana maelfu na kwa maelfu ya vijana wasema Ruto hafai. Sasa hivi wameibuka watu wengine hatujui wametoka wapi, ni kutoka katika kundi hilo hilo. Hawa ambao wameibuka leo ambao wameandamana leo kwamba wanaiunga mkono serikali ya William Ruto ambayo imejaa rushwa, ambayo haikopesheki, ambayo ina madeni, ambayo imeshindwa kuwasaidia Wakenya. Hao hao ambao walikuwa wanaandamana hao hao wanasema Ruto must go, wanasema Ruto must go, ndio hao hao leo wanaandamana tena kumuunga mkono William Ruto.
Mm.
Umeona jinsi Afrika ilivyo. Kuna kiongozi mmoja aliwahi kusema kwamba Watanzania sijui alisema Watanzania kitu cha mwenda wazimu, sikumbuka alisemaje, lakini huku ndiko kufeli kwa Wakenya, na wameshafeli tayari mpaka hapa, wameshafeli wana kwamba ile hamu ya maandamano, ile hamu ya kuleta mabadiliko, Gen Z nchini Kenya wamefanikiwa ndio kwa asilimia kubwa, maana 50 wamefanikiwa, 50 wanaenda kufeli kwa sababu tayari wameshagawanyika.
Mm.
Unakumbuka kauli ambayo ilizungumza Raila Odinga ya kwamba Ruto hapaswi kuondolewa madarakani, Ruto hapaswi kuondoka madarakani, Ruto anatakiwa abaki madarakani kwa sababu mfumo ni ule ule, kwamba mkimuondoa Ruto madarakani mfumo ni ule ule, kwamba Ruto atabaki kuwa pale pale, madeni yako pale pale, yani mambo yako yako pale pale.
Mm. Mm.
Kwa hiyo Ruto sasa, unaona sasa hivi kinachofanyika ni kwamba sasa kuna watu wameandamana wanaiunga mkono serikali ya William Ruto. Hatujui hawa ni wakina nani, ni wanasiasa wameandamana, ni raia hao hao wamelipwa, hatujui. Kwa hiyo kifupi tu ni Mwakilembe nikwambia kwamba yamefanyika maandamano nchini Kenya na Gen Z walikuwa mtaani, bakora zimetembea sana, mabomu machozi yametembea sana, polisi walikuwa wamedhibiti sana katika maeneo mengi sana.
Mm.
Ndio ile kauli ambayo alizungumza William Ruto ya kwamba atapambana na waandamanaji. Amechoka kuona maandamano, amechoka. Sasa sijajua akishachoka sasa ndo ataua watu, sio atafanya, lakini nadhani kwa kulikuwa na ghasia kubwa, yani kulikuwa na mvutano mkubwa katika jiji la Nairobi.
Mm.
Kuna makundi mawili, sasa huwezi kujua lipi ni kundi sahihi. Hawa wanaiunga mkono serikali, hawa wamesema kwamba wao ni Gen Z. Gen Z ni kina nani? Ile maana ya Gen Z inapoteza kwa sababu Kenya tunashindwa kuwaelewa, tunashindwa kuwaelewa Wakenya ni kwamba je, haya maandamano yameingiliwa na wanasiasa? Kwamba hii mobilization kwamba huenda wanasiasa wameingilia kati kwenye haya maandamano, huenda wameingilia kati kwenye haya maandamano, huenda wanasiasa wameingilia kati kwenye maandamano.
Ah. Mm.
Na wanasiasa wakiingilia kati maandamano, maana kwamba hakuna kinachofanyika.
Mm.
Hakuna kinachofanyika. Kwa hiyo ni kwamba mnakuwa ni money invested alafu time wasted. Mnakuwa mna chama mna. Kwa hiyo Wakenya, kama mmeamua kusimama kama Wakenya, simameni kama Wakenya.
Mm.
Kama mmeamua kusimama kama Wakenya dhidi ya William Ruto, simameni na Ruto.
Mhm.
Lakini mkigawanyika gawanyika hivi, hao wanaandamana, unajua ni vituko.
Mm.
Ni upuuzi pia unafanyika.
Mm. Mm.
Ni ushenzi ambao umefanyika nchini Kenya leo. Nimeshangaa sana Mwakilembe.
Mm.
Lakini sasa sijui ni Ruto amepanga safu yake ya kwamba kuna yani kwamba wapo watu eti wanaandamana wenyewe pia wanamuunga mkono Ruto.
Alafu wako watu wanaandamana eti wanampinga Ruto. Kwa Mwakilembe unaweza ukaangalia ni kwamba this is very crazy issues, kwamba haiwezekani. Lakini bunge nadhani limewathibitisha, nadhani sababu taarifa za mwanzo kabisa waandamanaji walionya kuvamia uwanja wa ndege, walionya kuvamia bunge na maeneo muhimu ndani ya Kenya. Lakini sijui kama wamefikia huko, lakini maandamano yamefanyika nchini Kenya na pia na upande wa Uganda kwa Kaguta Yoweri Museveni kwamba kuna pesa karibia bilioni 1 na pointi 2 nadhani zimeliwa nchini Uganda. Lakini Mwakilembe, kwamba tujui sasa Gen Z wataendelea kuandamana au watafanyaje, lakini leo wameandamana na hoja kubwa ilikuwa ni kuitaka IMF, International Monetary Fund, shirika la fedha duniani ambalo ndo limekuwa likiokoa Kenya, sababu Kenya walifika hatua wakopesheki. Wakopesheki kabisa kabisa kabisa. Kabidi IMF waisaidie Kenya kiwango fulani cha pesa ili Kenya waweze kulipa kwa Benki ya Dunia ama kupunguza madeni yao, mwisho wa siku basi waweze kukopesheka. Sasa kikubwa zaidi, lengo la maandamano ya leo ni kuitaka IMF, shirika kubwa la pesa hii duniani, wasimkopeshe William Ruto chochote, wasimpatie pesa yoyote ile, kwamba wakae kimya ili waendelee. Sasa sijajua lengo ni nini, mambo yale yale, sijua lengo ni nini sasa kikubwa zaidi cha kuizuia kuitaka IMF. Ndio maana mgonjwa anakuambia kwa mara ya kwanza ameshuhudia wa Afrika wameamua kusimama vikali dhidi ya wakoloni wao. Kwa mara ya kwanza wa Afrika wameamua kusimama vikali dhidi ya wakoloni wao, Mwakilembe. Kwa hiyo ukiangalia Kenya bado na hawawezi kufika mwafaka leo wala kesho, na nadhani shida yao iko pale pale, na William Ruto au mawaziri ambao kawateua siku 11 hakuna mabadiliko atakayoleta, na ugumu wa maisha Kenya utabaki kuwa pale pale, kwa sababu sasa serikali Gen Z wale walijaribu kumfundisha Ruto how to govern the country and how to behave as a president and how to be a good leader and how to serve the people. Wajaribu kumkumbusha na kumfundisha William Ruto, lakini imefika sehemu Ruto ambaye ni mwanafunzi amegoma kufundishwa na Gen Z. Amegoma kabisa. Lakini Gen Z ambao wao ni tribalist demonstration, kwamba hamna cha ukabila pale, ni vijana wa 2000 ambao hawana mambo ya ukabila. Wao wataka serikali yao isimame kweli, isimame ipasavyo dhidi ya wananchi, lakini sio vinginevyo. Kwa hiyo mwalimu, nadhani mpaka hapa tulipofika leo na kuona kwamba eti watu wanaandamana kuipongeza serikali, kuiunga mkono serikali, alafu wako watu wanaandamana kuipinga serikali. Sasa haya, which kind of demonstration? Ni maandamano namna gani? Maana tayari haya maandamano yameshaingiliwa na mdudu. Yamekuwa yameshaingiliwa na mdudu, mdudu ameshaingilia kati, na kama inakuwa sasa hayana maana, kwamba maandamano ya Gen Z yanapoteza yaani maana halisi. Kwa ni ya kipuuzi sasa. Yaani eti kuna makundi mawili yako Nairobi. Wako ambao wameshika bendera wanaisupport. Na mwisho wa Mwakilembe kukuwa na mabishano na mapigano na vurugu kati ya wanaoandamana kuipinga serikali na wale ambao wanaandamana kuiunga mkono serikali. Kwa hiyo ni ngumi hapo ndani ya Nairobi na maeneo mengine. Lakini nadhani bado Gen Z wanaweza wakaendelea kuitafuta ama kukosoa serikali, lakini Ruto amegoma. Kwa mara ya kwanza alimwaga kumbikumbi wa kutosha, alimwaga polisi wa kutosha, alimwaga wanajeshi wa kutosha, ulinzi wa kutosha ndani ya Kenya yote ili kuweza sasa kudhibiti huo uandamanaji. Nadhani kauli mbiu sasa ni kudhibiti uandamanaji ndani ya Kenya. Kwa Mwakilembe, hizo ndio siasa za Afrika ambazo hazina maana, na hao ndio viongozi wa Afrika ambao wanang'ata na kupuliza, ambao ni wagumu wa kubadilika. Sasa utafanyaje mwalimu wa neno la Mungu? Ni mimi Mwakilembe nikushukuru sana ndugu yangu.
Haya, asante sana.
Haya.